Mkubwa.
Karibu.
Hapa sasa heshima yako bwana. Wenyewe watu wazito bwana, heshima yenu heshima iwe mlima hapo.
Ah bwana, nimeipokea.
Mtu wa totos, mtu wa toto lito.
Shafi, unakosea. Haya sio mambo yangu sasa hivi Shafi. Mimi sipo huko kabisa.
Kaka. Hivi unajua leo nimekuletea mali mpya. Nikisema mali mpya namaanisha mali mpya. Mali iko sealed ile. Mali iko sealed ile. Yaani ni wewe ndio.
Kwa hiyo Shafi, unafahamu kwa mimi napenda vitu sealed.
Ya.
Kwa hiyo kwa sasa umeamua kuwa dalali rasmi. Kwa dalali ya wanawake, si ndio? Hivi kwani Shafi ufahamu kama mimi nimeoa? Umeona Shafi, mimi nimeoa. Na mke wangu ni miongoni mwa wanawake wazuri duniani. Na nahisi mke wangu namba moja katika wanawake wazuri. So sioni sababu yoyote ya kucheat na mwanamke yoyote. So nimeacha umalaya, nimeacha tabia chafu na ovu zote.
Kaka. Watu wanamiliki magari lakini bado wanapanda daladala. Na mimi sinaga kazi mbovu. Kama unavyonijua mimi kazi mbovu ndo huwaga sina.
Shafi, nishajua unachokitaka. Shafi, mimi nampenda sana mke wangu na sitoweza kuja kumcheat na mwanamke yoyote. Sasa ninachokijua hapa. Sasa.
Ili fundo lote langu hili linaitwa fundo la kukomba.
Mimi najua atakuokota.
Sasa hivi unaenda kama jitu la uokozi. Sasa hii sitaki kuweka huku kushoto. Wachana na kwa wengi, naweka mkono wa Mungu kulia. Utaona hapo na mimi. Mtoto na midomo kweli. Oh, swi nini? Mimi na watu wangu na matajiri wangu. Niseme hapa shukrani sana. Mimi naomba naenda kwenye mitikasi yangu baadaye tutawasiliana.
Hapo yako umezika kama ukota.
Kama kiko sawa. Kama unavyonijua.
Haya Shafi, leo nikwambie sana mshikaji wangu baadaye.
Ah, basi baadaye.
Tana.
Aya.
Watu washindwa kuelewa kabisa. Yaani nimebadilika. Mimi sitaki maisha malaya malaya. Sio Duma yule anamjua wao. Ni Duma mwingine.
Sasa sikia nikupange, sawa? Mimi yule ni brother yangu. Namjua. Akikuona tu kadondosha noti. Unaona? Kwa sababu yule kwanza angalia yani. Sawa? Akishakuona tu pesa tumepata kwa itakuwa yani fresh kinyamwezi.
Tatizo lako Shafii, unaleteaga madili mabovu.
Ah. Wewe hiyo ilikuwa zamani. Mimi yule ni blaza yangu toka nitoke. Sawa? Yaani cha msingi wewe jisexisha, yani unajua? Jiweke kwa kwenye engo fulani, yani pendeza, unajua anapenda nyama, anapenda nini, afu ndio vitu vyako bwana.
Unataka nifanyaje?
Unauliza cha kufanya? Deka.
Hicho tu.
Ya, deka jisexisha, yani kuwa laini, yani uwe mtu fulani ambaye unavutia kikuona tu ya chomoi bwana.
Nahisi unanielewa.
Nakukubali.
Shafi, hiyo ni surprise gani ambayo nataka nione? Nimekwambia ofisini na kazi nyingi sana. Umelazimisha nije mpaka hapa. Hai, surprise kwa.
Bro, relax. Mimi sijawahi kukuangusha na unanijua.
Kwanza hiyo surprise inahusiana na nini? Kuhusu wasichana au nini?
Ah. Sasa kaka, maswali mengi ya nini kaka? Wewe chill, relax. Tulia.
Yes, Shafi mtu ajabu sana. Shafi, mimi na majukumu mengi ujue.
Nisikilize. Wewe jiandae kisaikolojia. Alafu mimi nataka nikuonyeshe kitu ambacho wewe unapaswa kuona. Umeona chuma hii? Vitu vyako. Nyama nyama unazotakaga, kitoto cha 2000 hicho. Hicho kikijamba kisimami hicho. Kimelala tu muda wote.
Yeah. Oh no no. Sugar, tonight now baby ukiingia, everybody turn around. When fire, ona burn the whole town. Smile yako tamu, inaniweka high. Girl, you got me flying, touching up the sky. Unavocheza slow, then you speed it up. My heart in a race, I can never stop. Hakuna mwingine ananipa hii feeling. Every little move, girl, you got me dreaming. Come closer, baby, don't be shy. We can dance until the morning light. Shika mkono wangu, twende all the way. Tonight ni yetu, forget yesterday. Baby, wine
Nadhani kaka umeona mahali. So umeona mahali, umeona chuma? Wewe huyu ndo blaza yangu tajiri Duma. Nyumbulika basi na wewe basi hata kuone, zunguka zunguka kidogo, kaa ile jiseksishe mama. Gusa ziwa hilo, gusa ya, gusa nyasi. Uone sio hivi ndio vitu vyako sasa kaka. Sio? Zunguka mwisho hapo. Na mimi ndo mtaalamu haya mambo haya. Una cha kusema? Una cha kusema? Kwisha. Kuna nini tena?
Shafi, shika hii.
Hii nini tena?
Hiyo ni pesa, Shafi. Mimi kwa sasa sihitaji mwanamke. Nimeoa. Kwa hiyo utampa msichana nauli kidogo na utachukua kidogo, ufanye mambo yako mengine. Najua leo umeamua kuokota. Asubuhi umekuja umeokota ofisini.
Sasa hivi unakuja unaokota tena. So mimi na majukumu mengi sana leo. So please.
Kaka,
Mimi nimeoa Shafi.
Au hujamuona vizuri? Unajua huyu ni Beyonce mtupu huyo. Hebu tulia basi. Mfuatilie. Mfuatilie vizuri. Nyama vitu vyako hivyo.
Shafi, ukiamua kuoa
Ah,
lazima uwe mwaminifu. Hii pete maana yake ni kubwa sana Shafi, ila kwa sababu hujaoa ndio maana ufahamu hivyo. So please, usahau kwamba pesa yake msichana wa watu unapoteza muda wake, sawa? Baadaye, ila kwa sasa hivi tena usije ukaletea masuala ya wasichana. Please. Itakubadilikia Shafi. Have a good day.
Sasa Shazi, unanuna nini?
We mjinga eh? Unataka nifurahie umenipeleka kwa mtu mwenye dharau kama yule?
Tulia basi Shazi, nikusimulie vizuri.
Unisimulie nini wakati nimesikia kila kitu kwa masikio yangu? Kamsimulie huyo kaka yako mjinga mwenzio. Na kuanzia leo Shafi unikome.
Shazi.
Umenitaje?
Shazi.
Hilo jina lina maana ya watu wengi. Alafu lina ukubwa wake. Kwa hiyo sio yule mtu mmoja anidharau mtu kama mimi. Sijui unanielewa?
Sasa nikukome nini wakati tumepewa pesa tugawane Shazi? Eh? Wewe una akili timamu wewe? Mimi uone kabisa kwamba kule mimi nimechekecha ili tupate pesa. Wewe lengo lako inabidi tupate pesa. Eh? Kazi hujafanya lakini pesa tumepewa tugawane, inabidi utulie.
Shafi, huu muonekano wangu nimetumia gharama kuutengeneza. Sio mtu ananidharau alafu anatoa hela.
Shazi, naomba tutoke hapa basi ofisini kwa watu, naomba twende kwenye gari bwana. Sawa, twende tukazungumze kule, twende.
Nipeleke nikalewe kwanza, maana umenikera sana siku ya leo.
Unajua Shazi, mimi sijui wewe kinachokufanya wewe unune ni nini. Kwa sababu kama pesa wewe umepewa au?
Kwani tulikubaliana pesa tu?
Okay, basi mimi nafikiri nishaelewa nini maana yako. Sasa sikia. Mimi nitakupatia hii hapa pesa yote tuliopewa. Tusigawane, yani yote nikupatie wewe tu. Then unipe chochote kitu.
Wewe ni kichaa kumbe.
Sasa kwani mimi hapo kosa langu nini? Ha? Au unahisi kama mimi siwezi kukupa show za kibabe?
Eti show za kibabe. Kijana, mimi sio level yako. Muone kwanza. Uso mpana kama bakuli ya mfupa.
Yaani wewe unanitukana mimi kwenye gari langu? Unanitukana kwenye gari langu? Ngoja nikakushusha sheli hapo.
Oh, kumbe ukanishushe sheli. Nikajua ukanibamiza huko kwenye ukuta.
Hem, shuka. Shuka hapo.
Nashuka bwana, na kwenye kigali chako, usinanili. Nashuka.
Shuka bwana.
Nashuka Shafi. Alafu sikiza nikwambie kitu. Wole wako upite mtaani kwangu. Oye mwanangu, ukipita mtaani kwangu na kunyea.
Nenda bwana.
Mimi sio slay queen jishaue, bwana nenda.
Shefu wenyewe huna mtu na kubeba beba tu.
Yes, boss.
Vipi, upo kazini?
Ya, nipo ofisini.
Sasa hakikisha majukumu yako yote yanaisha kwa muda muafaka.
Nimekuelewa bosi. Tafanya hivyo.
Kunielewa hakusaidii. Timiza majukumu yako. Kazi haipaswi kulala hiyo.
Sawa bosi. Nimekuelewa. Oh, right. Ah. Sawa.
Hawa watu hawa hivi kweli ni watu wa Mungu hawa? Hawana huruma hawa binadamu wakaisha tabia watu. Abe shoga yangu, nipo huku.
We naye unafagia.
We acha tu. Leo nimebana.
Wife material vipi?
Acha tu nimebana udugu hatari.
Nani tena?
Yule mama ananifanyaga usafi si hayupo, kagoma.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Leo nimekasirika.
Na nini tena udugu wangu, kwanza nipe kwanza vizuri.
Unamjua Shafi Brand?
Namjua.
Alichonifanya Mungu mwenyewe ndo anajua na mizimu ya kwetu. Amekuja nyumbani akaniambia, Shazi, kuna mchati shoga yako. Nikaamka kama unavyonijua, haraka zangu nikaenda nikaoga, nikamaliza nikapata hela zangu. Dada we, hey, nilivyofika kule kaka na nyodo yule, kaka anadharau yule,
We usiniambie.
akaniloesha bila maji. Sasa nikwambie ndugu yako alichoniambia. Tulivyofika tu akaniambia ukifika pale mama jinyumbulike, sijui fanyaje fanyaje. Dada, nilimaliza mizungu yote unaijua wewe. Lakini kilichonitokea, kaka mzuri, handsome, lakini sijui alizaliwa saa ngapi, ana nyodo, ana dharau. Kiukweli nimekasirika. Kilichonikwaza zaidi, tumefika kwenye gari, eti ananiambia naomba nikalale na wewe, yani eti amalizane na mimi. Hivi Shafii kumalizana na mimi?
Kwa kweli kama ungeenda kulala na ningekutoa akili.
Shoga yangu, kwanza pasi zangu mimi sio fupi, pasi zangu mimi ndefu. Nilimchamba Shafii, nikamnawa, alafu ananiambia eti nishuke kwenye gari yake eti atanishusha sheli. Nikamwambia hivi sheli? Mimi nikajua atanibamiza, kumbe atanishusha sheli. Nikashuka zangu. Cha kushangaza ananisindikiza na neno eti sina shape. Shoga yangu mimi sina shape.
Shape sio chochote udugu wangu. Kikubwa akili na kujitambua tu. Kama hilo Mungu kakupa, vyote vinamalizika tu.
Shoga, ngoja kwanza niende zangu kwa Mashabani nikatengeneze lile wigi langu, maana hapa akili yangu haijakaa sawa kabisa.
Naweza nikakupa kampani kidogo.
Tutaongea.
Ah, poa udugu wangu.
Kwa heri baadaye mama.
Ila wanaume hao unapenda kutuchukulia rahisi rahisi. Bado hata shoga yangu alivyokataa. Niende zangu na usafi.
Stoboi. Koi sana. Hizi kazi tenda kumalizia nyumbani au kesho asubuhi niwahi mapema kabla sijamkabidhi boss. Yes. Pastor Boy. Shafii amenimalizia muda wangu leo kipumbavu. Naambia kabisa sasa sitaki mambo malaya. Nimebadilika. Sitaki vitu. Kanashindwa kuelewa. Boss. Yes boss, hello.
Jitahidi hiyo kazi iishe usiku huu. Inapaswa kwenda hiyo.
Yaani huwezi amini bosi.
Sasa hivi ndo nimefika nyumbani hapa.
Sawa, lakini hakikisha iishe. Silali mpaka unitumie.
Okay, sawa. Shafi amenimalizia muda wangu leo, kipumbavu sana. Mimi nishamwambia nimebadilika, sihitaji kuwa malaya kabisa. So lazima kila mtu ana tabia moja kila siku. So I want to be smart. Yeah, I myself.
Yeah. Oh no no. Sugar, tonight now eh. Baby, ukiingia, everybody turn around. When fire, ona burn the whole town. Smile yako tamu, inaniweka high. Girl, you got me flying, touching up the sky. Unavocheza slow, then you speed it up. My heart in a race, I can never stop. Hakuna mwingine ananipa hii feeling. Every little move, girl, you got me dreaming.
Nikwambie nini rafiki yangu?
Niambie.
Leo nimejifunza kitu kizuri sana.
Kitu gani hicho ulichojifunza?
Shafii leo amenifundisha kitu kikubwa sana na cha muhimu. Mwanzoni aliniumiza, nikaona kama nimedharaulika, na kwa maneno yake machungu ya mwishoni pia ya kusema kuwa anahitaji kulala na mimi. Lakini leo Shazmini nimefunzwa vitu vingi na hao wanaume wawili.
Mke wangu, unapaswa nielewe. Ni kweli nimerudi sasa hivi, nimebadilisha nguo, ni lazima niende kazini. Nimegundua na majukumu, nisipoyafanya usiku huu, asubuhi sitoboi.
Mume wangu, lakini mimi nashindwa kukuelewa. Yaani ndio kwanza umerudi, unabadilisha nguo, unasema unarudi ofisini. Yaani unafikiria lakini kuhusu mimi?
Mke wangu, unapaswa nielewe. Sawa, bosi wangu namjua mimi. Yaani kazi nisipoifanya usiku huu, baby, kesho asubuhi sitoboi.
Nafasi yangu mimi iko wapi? Hivi naomba nikuulize, yaani ulishawahi kukaa ukadhani kwamba mimi ni mwanamke namna gani? Hivi kwa nini unipi nafasi? Unapenda kuniweka nyuma kwenye maisha yako kila siku. Why? Mume wangu, naomba unisikilize kwa umakini, sawa? Yaani upendo wangu mimi kwako isiwe fimbo ya kunichapia.
Baby, nafahamu kila kitu, lakini kazi ukumbuke ndo kila kitu. Hivi vitu vyote vinapatikana kwa sababu tunafanya kazi, sawa? Na mimi ambacho ninakifanya ni jambo muhimu kwenye maisha yetu. Mimi nisipofanya sasa hivi, bosi wangu atanielewa, na asubuhi ikifika sijatekeleza kazi aliyonipa, bosi wangu namjua mimi, bosi wangu namjua mimi.
Mume wangu, unakumbuka kwa nilikwambia tena kununua chakula leo kwa ajili yetu au tutaenda kula pamoja? Yaani imekuwaje ghafla umebadilisha maamuzi?
Mke wangu, nakuomba elewa, jinunulie chakula chako, kuwa na amani, lakini lazima nikamalizie hii kazi. Unapaswa elewa hivyo, sawa?
No, lakini mimi siwezi kuelewa bwana mume wangu bwana.
Tuombe nielewe, mimi sitochelewa kurudi.
Naenda kufanya majukumu yangu usiku huu narudi.
Lakini mume wangu, mbona ni usiku sana jamani eh?
All out. Basi cha msingi nenda kanunue chakula chako. Sawa? Alafu wewe usiniwekee chakula. Kula, mimi nawahi kurudi.
Kwa hiyo utakuwa salama mume wangu, nina hofu sana sasa ni usiku. Karibu. Wow, mdogo wangu jamani. Oh.
Jamani.
You look so beautiful jamani.
You.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Oh, jamani, umejua kuni surprise mrembo.
Najua, yaani ningekwambia ungeanza keka za kumwandalia mgeni.
Yaani tena nikifanya keka sio za kitoto.
Nakujua.
Huyu ni mume wangu. Anaitwa Duma.
Oh. Habari shemu.
Salama, karibu sana shemeji.
Asante.
Au kwa bahati mbaya umekuta anaenda kazini, amepata dharura huu usiku. So ni lazima aende kazini lakini atarejea.
Okay.
Yeah.
Mke wangu, nimeghairi, sitaweza kwenda kazini sasa hivi, nitaenda kesho asubuhi.
Sasa mume wangu, una hakika haitoleta shida kazini?
Wala haina shida yote. Niamini mimi mke wangu. Shemeji, karibu sana.
Usijali shemu, mimi nishafika. Asante.
Karibu mpenzi wangu, jisikie kwa nyumbani. Basi mume wangu.
Smooth as a silky pillowcase, slither in my innocent oasis. You bring the pain, I deliver patience.
Baby closer, so down. Penzi lako linanipa overdose.
Yule kaka aliyenipeleka Shafii
Nobody can replace your vibe, you and me tonight.
ni gentleman. Nikikwambia gentleman unaelewa? Ni mwanaume ambaye ana hisia, upendo, hekima na maarifa.
Kila nikikuona my body gets weak. Girl, you're so different, you're one of a kind.
Alionyesha pete ndio inayeniumiza na kunichanganya katika ubongo wangu sasa hivi.
We don't need talking, your eyes say it all. One little smile and I'm ready to fall. Hata DJ akibadili melody, we still moving like it's destiny. Tunawasha floor mpaka watu washangae.
Inamaanisha ameoa, si ndio?
Every single moment, baby, make it stay. Hold me closer, don't stop now.
Anampenda sana mke wake.
Ndoa ni mateso bwana.
Feel the rhythm, feel the sound. Hakuna pressure, just enjoy. Me and you, that's the vibe. I'll be rain for me.
Ndoa ni nini?
Hold time, you're the rhythm living in my
Mateso.
My friend, nimekuja kuamini ndoa sio mateso,
mind. Twende mpaka stars you and I, forever tonight.
bali utakayempata wewe ndo anaweza kuwa mateso.
Oh baby, don't say goodbye. Leo ni furaha, no.
Hehe. Yaani nimefurahi sana kukuona mdogo wangu jamani.
Sasa mimi dada nimefurahi pia.
Yaani uko mzuri.
Naona una furaha mwenyewe.
Ya, nashukuru Mungu nina furaha sana.
Naona vipi?
Vipi nyumbani wanaendeleaje kina Biji?
Ah, jambo.
Mbona hujaja naye?
Yule tamuweza na ekaeka. Asema atakuja mwenyewe mwezi wa 12 sijui huko.
Yaani bora hata ungembeba. Hiyo nitakuja nishaizoea ka.
Alafu dada, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Ila usikasirike.
Yaani shemeji namwamini kweli? Yeah, 100% hana baya baba wa watu.
Kuna namna alikuwa ananiangalia pale sebuleni. Kama ananitamani hivi.
Huo ni wasiwasi wako tu. Tuna muda mrefu sana kwenye ndoa. Na hizo tabia hana kabisa. Yaani mume wangu hawezi kufanya hivyo kabisa.
Naye mimi sitaki lawama.
Nimekwambia tu.
Usijali mdogo wangu. Sawa, ukihitaji chochote niambie, dada yako nipo. Mume wangu, kilichokufanya ubadilishe maamuzi yako ghafla ya kwenda kazini ni nini?
Mke wangu, unataka kurudia ugomvi tena ili mdogo wako asikie, si ndio?
Hapana, nimekuuliza tu.
Okay. Sababu kubwa ambayo imenifanya nisiende kazini kwa sasa, nimeamua kukusikiliza wewe mke wangu kipenzi, so sio ni haja ya kukwaruzana kuhusu hilo. Umesema nisiende, basi nitabaki, nitaenda asubuhi kesho.
Basi sawa, wacha mimi nitoke nikanunue chakula, ila sitachelewa kurudi.
Okay, sawa, mimi nipo hapa, utanikutana shemeji.
Hata uniulize chakula naenda kununua wapi?
Okay, sorry. Chakula naenda kununua sehemu gani?
Ushaniboa tayari.
Nampenda sana mke wangu, ila kwa huyu mdogo wake.
Smile and I'm ready to fall. Hata DJ akibadili melody, we still
Yule kaka ni gentleman. Yule kaka ni mwanaume. Kwanza alivyoonyesha pete yake tu, yaani ameonekana ni mwanaume ambaye anapenda familia yake. Huenda akutaka kumletea mke wake magonjwa, kwa sababu ananijua mimi nikoje. Ni mwanaume ambaye yuko amesimama na mwenye msimamo. Sielewi nimzungumzie vipi yule kaka. Naomba Mungu usiku na mchana, Mungu anijalie nipate mwanaume kama yule.
Shoga yangu, mambo ni dede. Kijana kasimama kama mnara.
We, acha basi.
Nikutanie wewe. Kwanza ni handsome. Ana macho fulani hivi. Akikutazama unaweza kujipeleka mwenyewe.
Lakini si ni mume wa dada yako huyo?
Mume bongo. Mimi akijaa tu napita naye. Maana nimeona kabisa ananitaka.
Hapo siwezi kukushauri chochote. Ukizua kesi huko, usiombe msaada kwangu.
We pumzika tu shoga yangu. Bumba ni naye na ninatamba naye.
Nafanya tu haraka haraka. Ni dada yako asije akatukuta hapa, si unajua.
Shem, tufanye siku nyingine. Wewe mwenyewe umesema ujue ameenda.
Sasa mama yangu, siku nyingine huwezi jua kutakuwa na nini. Alafu liwezekanalo leo lisingoje kesho, eh? Yaani mpaka nitumie misemo ya wahenga jamani, kweli? Come on.
Shem, mi naogopa.
Hivi mbele ya hela utaogopa pia?
Lakini Shem, mitego hiyo.
Najua umekubali. Ngoja nikafunge mlango na kuja na kibunda. Sawa, tunamaliza kila kitu.
Yaani Shem anapenda kujiamulia mambo jamani.
How you feeling? Every little move, girl, you got me dreaming.
Rafiki yangu, sijui ni akili zangu za kijinga au vipi. Nikuulize kitu. Hautamani kuolewa?
Sina hata wazo la kuolewa yani.
Utadanga mpaka lini?
Ukisema ufikirie hiyo ndoa ndugu yangu, kwa namna hii tulivyochakazwa, nani atakubali kutuoa?
Hata watu walishia kuchukuliwa kwenye mabanda ya dangulo na wakaenda kuwa mke. Sio kila mwenye hivi anapenda. Wengine kama sisi tu tunafanya kwa shida. Hebu tuachane na hizi kwanza. Acha tulewe.
Ila kama umefikiria kitu hivi,
Chill. Chill sister do. Naomba Mungu anijalie usiku na mchana niweze kupata mume kama yule kaka ambaye atakaye kuwa proud na mimi wakati sipo, na mimi nitakaye kuwa proud na yeye wakati hayupo.
My mind. Twende mpaka stars ziondoke sky. You and I forever tonight. Oh baby, don't say goodbye. Leo ni furaha, no more why. Dance with me till the morning light. Baby, tonight now.
Mume wangu, mume wangu, mbona mmenifungia mlango? Zadija mdogo wangu, nifungulieni basi jamani, mbona mmenifungia mlango? Mume wangu.
Jamani, kwani mume wangu yuko wapi? Duma!
Dada. Tupo huku tumenasiana.
Ee Mungu wangu, Nilijenga nyumba ya mapenzi kwa matofali ya uaminifu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Dhambi langu mimi.
Mke wangu, shetani amenipitia. Na shetani yenyewe ndio huyo hapa. Mke wangu, mdogo wako ndio shetani.
Choko.
Nanumiza. Sasa mke wangu, sitegemea.
Kaa kimya. Kaa kimya. Ife. Wewe si tumeshia mama mmoja wewe au? Wewe si ni mdogo wangu kabisa wa damu au ni mtu baki?
Ana mtarajia, tulia na tulia, unanumiza bwana. Tulia chake sasa.
Unajua wewe Duma, kitu usichokijua. Uliniahidi kwamba hautonisaliti maisha yako yote na ukaniruhusu mimi nifanye kitu chochote. Na mimi nikaenda kwa mganga kukuwekea tego wewe, ili ukinisaliti kukukuta chochote.
Wakuluweza tegereza kugambire, wakuluweza tegereza, wakuluweza tegereza kugambire, wakuluweza tegereza, obwanga wakulu tegereza kugambire, kuluweza tegereza kugambire, gereza kugambire, wakuluweza tegereza kugambire, wakuluweza obwanga niwe tegereza. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Duma.
Kwa ajili alisema yeye, si tutatekeleza. Sasa nakuomba unene maneno yote aliyosema mume wako, na chochote unachokihitaji uzungumze kwenye hichi kibuyu. Sawa dada? Pokea kwa mikono miwili, umeelewa? Nena chochote, halafu kumbuka huu ni mzimu. Chochote unachokihitaji, chochote unachokizungumza, wanakusikia na wanakitenda. Kwa hiyo kuwa makini, sawa? Endelea.
Mume wangu Duma amesema ya kwamba kama ikitokea akanisaliti na mwanamke yoyote kwenye hii dunia, basi lolote baya limkute. Mume wangu Duma amesema kama akinisaliti na mwanamke yoyote kwenye hii dunia, basi lolote baya limkute.
Tayari hiyo tumemaliza. Kajichimbia shimo mwenyewe, ameshaisha.
Mke wangu, mimi nilikuwa nakutania tu, mimi sijakuwa namaanisha. Hapo kupaswa kwenda kutuzindika sasa mambo gani ya mapenzi gani ya ushirikina? Ningejua hivi nisingekuoa.
Kama una uhakika na kitu ni bora ukae kimya. Ona sasa hizi aibu tutaziweka wapi?
Hata mimi nashangaa mke wangu, yani mimi sielewi.
Uendelea tu kushangaa. Angalia ulivyoumbuka na huo malaya.
Ngoja mimi niende nikamwite mganga wangu.
Mke wangu usiondoke bwana. Mke wangu unaenda wapi? Sisi tumenasiana hapa. Unaenda wapi sasa? Mke wangu.
Yalipoona ukweli, mume wangu na mdogo wangu wakicheka juu ya machozi yangu. Nilipotaka majibu, walikanusha kwa sauti moja.
Khadija, nakufa kwa ajili yako. Khadija, nakufa kwa ajili yako. Kama nipende mimi nakufa. Khadija. Khadija unaniua, nakupenda Khadija.
Khadija, unakujaje kwenye hivyo unavaa viatu namna hiyo? Alafu siku yote mtu mzima akilia unajua anamaanisha. Nielewe basi mwenzio, nielewe.
Hivi wewe unavyodhani mimi naweza nikatoka na wewe? Utanipa nini wewe? Au haya mashuka yako na hivi vibuyu?
Khadija, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mwenzako nakupenda. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unaumia unavyosema hivyo. Na Khadija, mimi ningeamua kukuloga, ningekuloga muda wote, ningekuweka kwenye kibuyu, usingetoka. Lakini mapenzi ya uchawi, mapenzi ya vibuyu kwa hayadumu mama, yanapita kama moshi unavyoona. Nataka unipende kama mimi ninavyokupenda. Nihurumie basi, nihurumie mwenzio.
Hivi unadhani unaweza ukanitishia mimi kuniroga? Kwetu Ukerewe na nimeaga. Hebu tafuta hela, nitakufikiria kidogo. Alafu pia itakuwa ngumu kuwa na wewe, utakuwa unanuka dawa za mitishamba.
Khadija, Khadija, mimi nisemaje? Nipo tayari kwa chochote, kwa chochote mama, kwa chochote kile. Naomba uwe wangu, nakuomba uwe wangu. Mimi hata kuku wagonjwa wanakuja hapa, mimi nitakupa wewe. Hela ndogo ndogo mimi nitakupa. Nihurumie, mimi nakupenda mwenzako. Niegemee wapi lakini? Mama Khadija, Khadija, nakupenda mimi. Nakufa Khadija. Khadija. Nakufa kwa ajili yako. Nakufa kwa ajili ya penzi lako Khadija. Khadija sisi. Nimekunywa sumu. Sumu inafanya kazi nakufa.
Mganga, hauwezi kufa.
Dada, siwezi kwenda kwa sababu sina raha kabisa. Mwanamke nampenda anipende, najaga na mimi kuishi, nakufa.
Mganga, subiri kwanza. Mganga, naomba unisikilize kwa makini sana, sawa? Mume wangu na mdogo wangu amenasiana. Naomba tutoka, tuende tukatoe lile tego kule. Naomba unisaidie tafadhali mganga. Naomba tuondoke, tuende tukamsaidie mume wangu. Mganga. Jamani. Mganga, mganga naomba uamke jamani. Hebu nitaipeleka wapi jamani mganga? Amka tuondoke, ni mdogo wangu. Ni mume wangu jamani, nimeharibu ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Mganga, Mungu wangu jamani, mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Nitakuwa mgeni wa nani jamani, mume wangu. Mganga. Jamani, amka.
Yeah. Oh no no, sugar, tonight now Turn around, we ni fire, una burn the whole town. Smile yako tamu inaniweka high. Girl, you got me flying, touching up the sky. Unavocheza slow, then you speed it up. My heart in a race, I can never stop. Hakuna mwingine ananipa hii feeling. Every little move, girl, you got me dreaming. Come closer, baby, don't be shy. We can dance until the morning light. Shika mkono wangu, twende all the way. Tonight ni yetu, forget yesterday. Baby, wine for me, slow down. Twende mpaka sunrise, no doubt. Your love got me feeling alright. We gon' dance all night. Baby, closer, slow down. Penzi lako linanipa overdose. Nobody fi replace your vibe, you and me tonight. Kila nikikuona my body gets weak. Girl, you're so different, you're one of a kind. We don't need talking, your eyes say it all. One little smile and I'm ready to fall. Hata DJ akibadili melody, we still moving like it's destiny. Tunawasha floor mpaka watu washangae. Every single moment, baby, make it stay. Hold me closer, don't stop now. Feel the rhythm, feel the sound. Hakuna pressure, just enjoy. Me and you, that's the vibe. I'll be rain for me one more time. You're the rhythm living in my mind. Twende mpaka stars ziondoke sky. You and I, forever tonight, oh baby.